Fundishwa kuhusu upendo. Nafikiria kama hujakuwa tangu hii wiki yote vile imeanza, ukipata nafasi on weekdays usikaage nyumbani, wewe kuja kanisani. Tuko pamoja? Maana haya tunayoyafundisha sahihi ni mambo ambayo tulianza, mahali tulianzia ni mbali sana. Amen. Ukipata nafasi usikae nyumbani, wewe pata nafasi yako, kuja kanisani. Kuja na kalamu na karatasi. Andika hiyo mambo, kakuja kukusaidia kesho na kesho kutwa. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe sana. So tumekaa kwa wiki mzima tukifundishwa kuhusu upendo. Kuhusu upendo. Uliza mwenzako kama anajua upendo ni nini. Nasikia mtu anasema ninakupenda. Sasa hili jina inaitwa upendo hii inamaanisha nini? Haya, nasikia mwingine anasema sikupendi. Hii jina inamaanisha nini? Amen. Sasa tunafundisha kuhusu upendo. Maana nimekaa nikifundishwa kwamba watu wangu mara mingi wamekosa upendo, ndio sababu baraka hazishiki kwa mikono. Amen. Ndio sababu mtu asonge kwa kiwango kingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Upendo. Uliza mwenzako kama anajua upendo inamaanisha nini. Sijaona ukiuliza mwenzako. Nimekuwa kushukuru sana ya kukupa fursa hiyo ya kuuliza. Maana siku nyingine nitakwambia nyamaza kimya. Upendo. Ukisikia mtu anasema kuhusu upendo, upendo inamaanisha nini? Upendo inamaanisha nini? Upendo kwa lugha nyingine ya Kizungu ni love. In biblical upendo, ama nilete vizuri uweze kuelewa, love through the Bible verse to all, kwa wale watoto wadogo ambaye wanamja Mungu. It is a primary message. It is a primary message is of the inquire love of the Lord. Mfano, wakatupea mfano, yani ile upendo ambayo mtu ako nayo, upendo huu ulianzia kwa Mwenyezi Mungu. Amen. Upendo ulianzia wapi? Juu mbinguni. Mungu mwenyewe ni pendo. Wakati tunaangalia maandiko, nataka tuingie kwa maandiko, nafikiria umeelewa hiyo. Ama kwa lugha nyingine pia hiyo upendo iliwekwa ni agano lililowekwa, maana Mungu alipenda Israeli, Israeli wakaweka agano, wakasema ya kwamba watakuwa wanashangilia na kufurahia hiyo upendo. Maana upendo huu ulitoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ingine tukiangalia maandiko ni Marko mlango wa 12, mahali tulikuwa asubuhi, mstari wake wa 30 mpaka 31. Inasema namna gani msomaji? Na hii ni mwito wa Mungu kwa wanadamu ya upendo kupitia jirani.
ambao unayempenda. Hii inafundisha kibibilia. Ehe, inasema namna gani?
Nasema, nawe mpende Bwana Mungu wako
Akasema nawe mpende Bwana Mungu wako,
kwa moyo wako wote
penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
wote,
Ehe.
na kwa roho yako yote
Na akasema kwa roho yako yote.
yote, na kwa akili zako zote,
Sasa akasema ni Yesu Kristo alikuwa anafundisha Mafarisayo. Wakamwambia huyo Mafarisayo, wakauliza Yesu, tutawezaje na sisi tuingie katika ufalme wa Mungu? Yesu akamfundisha, maana alijua watu hawa ile kitu ambayo wamekosea, kwamba ile kitu ambayo hawana ni pendo ndani yao. Akawaambia kitu ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako. Amen. Penda Bwana Mungu wako. Nikauliza hapa, utawezaje kupenda mtu ambaye hujawahi ona kwa macho? Amen. Yes, ndio uende mahali kununua mfano nguo, unaenda pale unaiangalia, unaipenda, ndio unafanya nini? Unainunua, umeipenda. Yesu akamwambia, penda Bwana Mungu wako. Ehe.
na kwa nguvu zako zote.
Anza vizuri. Penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote,
Ehe. Kwa moyo wako wote. Sasa ukimpenda Mungu, unampenda kwa moyo na unampenda kwa roho.
na kwa akili.
Tuko pamoja? Tuko pamoja hapa?
Yes.
Ehe.
Na kwa akili zako zote,
Akasema na kwa akili zako zote. Akili yani fikra zako zimpende Mungu.
kwa nguvu zako zote.
Na kwa nguvu zako zote. Sasa kwa nguvu zako zote inamaanishaje? Inamaanisha kwamba wakati ambayo hata unafanyia Mungu kazi, mfanyie kwa nguvu zako zote. Amen. Yes. Ehe.
Na ya pili ndiyo hii,
Basi Yesu akarudi akaambia yule mfarisayo, akamwambia na ya pili ndio hii.
mpende jirani yako kama nafsi yako.
Akamwambia upende jirani yako kama nafsi yako. Sasa hapa kuna kitu tunataka tuulizane hapa. Utapendaje jirani kama nafsi yako? Angalia mwenzako, muulize anafanana na nani? Uliza yeye anafanana na nani? Muulize wewe unafanana na nani? Lakini korongo ikitaga mayai inafunika na kwa mchanga, inaenda inatembea, yani kusherashera kwa lugha nyingine, inaenda kabisa. Ikirudi nakuta ile mayai yani vifaranga vimekomolewa. Sasa ikiangalia ikitembea, hiyo ni siku nyingi sana, si ni kweli? Sasa inarudi inakuta ile vitu tule tundege sasa tuko hapo, wale watoto wako hapo, wengine wanafanya fanya namna hii kwa sababu ya baridi, umeelewana? Haya, wengine wanapiga piga kelele hapo. Sasa ile korongo inakuja inaanza kuyuma. Wewe unafanana na nani? Unafanana na nani wewe? Naona unafanana na nani? Vinatoroka halafu vinarudi. Mnafanana na nani? Mwishowe vinafuata, maana ni mama yake. Sasa anaenda kutafutia chakula. Soma hiyo historia na Ayubu utaijua. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa nimekufundisha ulize mwenzako amefanana na nani? Yeah? Uliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Kwa hivyo wewe mwenyewe ni Mungu original. Yeah? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Akasema na ya pili ndio hii, mpende jirani yako.
Hiyo lugha ni ngumu kweli, hiyo ni rahisi na ni ngumu sana. Yaani kupenda jirani kumaanisha. Sasa mara nyingi sasa ukiona mahali kuna hatari sana hakuna upendo ni majirani. Tumeelewana? Kikwetu mashambaa akikutaka vita, anaanza kulima polepole pande hii, hii fence ianguke pande hii. Ndio ulize. Sasa ukiuliza ndio utajua hujui. Atakuambia yote mpaka yale ambayo yalikuwa sirimu. Kumbe alikuwa anajaribu kukutafuta, kukutafuta, sasa akaona kwanza. Na unakuta wakati ule mwingine unakuta umekaa hapo nje na starehe na kauji polepole, alafu unakuta anaanza anafyeka juu ya kichwa yako, unaona? Na umeketi hapo kwa kivuli, anafyeka kwa kichwa yako tu namna hii, anapiga. Yeye anaendelea tu kufyeka kabisa, na ile matawi inaanguka ikikuangukia kwa kichwa. Ndio sasa umuulize, mupambane na yeye. Sasa huyo ndio mtu Yesu anasema penda jirani yako. Ama saa zingine kizidi sana, atakuja wakati ule anakuona uko hapa, anasema wewe fungia hizi kuku zako, kama sio hivyo utajua na hizi kuku zako. Unanielewa? Yaani kumaanisha kuku zitajua na wewe utajua. No. Sasa utamkuta siku nyingine, utakuta tu amejificha mahali ako na karungu, ako tu hapo. Na akiona ataigonga kabisa na kuku vile haina adabu, ninapiga nduru kabisa ikikimbia kutoka mahali penye umekaa. Inasongea mahali umekaa. Kwa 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 kwa, nimepigwa, nimepigwa. Nimepigwa, nimepigwa. Ikikimbia kwa. Ndio sasa ulize. Ukiuliza anarudi anakuambia wewe nitakufyeka na mwaka huu hautatoboa. Unanielewa sasa? Sasa utakunja mkia bwana, mwaka huu sitatoboa na vile kifo inaogopeshwa. Unarudi nyuma. Sasa huyo ndio Yesu anasema penda jirani yako. Sasa utampendaje? Nitakufundisha. Ehe.
Na ya pili ndiyo hii,
Akasema na ya pili ndio hii, penda jirani yako.
penda jirani yako kama nafsi yako.
Sasa penda jirani yako kama nafsi yako. Ehe.
Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Akasema hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hiyo. Sasa naye shetani akajua hii ndio kuu kuliko hiyo. Mtajua mjui. Yeye anaongea na fomu kaneno hapa, anapelekea mwingine. Kipelekea mwingine, wanakosana wenyewe na wajui mahali ilianzia. Wanakosana. Sasa huyu mtu utampendaje na tayari ashakukosea? Bwana Yesu asifiwe sana. Nafundisha kuhusu upendo, ndio sababu sikupeana mwili wa Kristo leo. Penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndio hii, penda jirani yako kama nafsi yako. Hebu imagine, yaani vile unapenda nafsi yako, upende na jirani hivyo. Sasa upendo sasa ulikuja ukakosa yule adui alianzilisha hiyo mambo ya kukosesha watu upendo. Sasa alikuja sasa anaga adabu hata kwa nyumba ya Mungu tu. Unanielewa? Yaani haogopi hata kwa nyumba ya Mungu. Utakuta jirani asalimianage mwingine, si hapa kanisa letu, kule kwingine. Hizi zingine za mtaratara. Yaani kanisani unakuta yani wacha tumalize ibada yetu twende zetu. Hakuna wa kusalimia mwingine. Na wako kwa kanisa moja, wamekula mwili moja, tumeelewana. Nataka unielewe hivyo vile naongea leo. Unielewe kabisa vile naongea. Sasa unakuta hawasalimianagi kanisani. Na mahali walikuwa kwa hema ya Mungu, mahali penye watu wanakutania.
Kuna upatanisho. Unajua kanisani ni upatanisho, ni mahali unaingia tutoe sadaka zetu za upatanisho. Iko hapa kwa maandiko. Ukiona mnakosana na mzee wako sana, una dedicate, unaona hakuna change, unachukua dhabihu ya kujiconnect na yeye madhabahuni. Nitakufundisha, iko kwa maandiko hapa. Iko mtu ambao unaweza penda kabisa kabisa kabisa, ukimpenda kabisa yeye apendeki kabisa. Unaona sasa utafanyaje? Sasa unachukua sadaka yako unafanya upatanisho. Tumeelewana? Sasa ukifanya upatanisho wewe unaondoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa shetani huyu tena ana haya, anaingiaga mpaka ndani ya ndoa. Unakuta watu wameoana, Watu wako kwa nyumba, wanaishi pamoja, wanaishi kama maadui. Hello? Nafikiri unaangalia chini, sitaki uangalie chini, nataka uangalie pasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa kwa nini Yesu anazingatia anasema pendaneni? Kwa Agano la Kale upendo wa Mungu ulikuwa umechaguliwa na Waisraeli kama siku ya kusherekea. Ilikuwa inawekwa kama siku ya kusherekea. Kisoma maandiko ya Deuteronomy 7 mstari wake wa 12. Mstari wa 7, mlango wa 7 mstari wake wa 12, unisomee mpaka 13. Tusikie vile nasema.
Kumbukumbu 7:12.
Ehe.
Na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowaapia baba zako, naye atakupenda na kukubarikia.
Akasema naye, hapo ndio point nilikuwa nataka hapo. Naye akafanya nini? Akawapenda. Anza vizuri 12. Kama mkizingatia yangu inasema, mkizingatia sheria ya Bwana, sheria hizi na kuzifuata uangalifu, basi Bwana Mungu wenu atatunza agano lake la upendo. Sasa hili neno ambaye ni upendo, Mungu mwenyewe ni agano aliweka. Tuko pamoja. Sasa tukitii hiyo sauti yake na kufanya kulingana na neno lake, Mungu mwenyewe atatunza ile agano la upendo aliyeweka kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu mwenyewe alipenda mwanadamu. Amen. Mungu alikupenda kwa sababu ni agano aliweka kutoka mwanzo. Inasemaje hiyo mstari wa 13?
Nasema naye atakupenda na kukubarikia.
Atawapenda nyinyi. Akasema naye atakupenda na kukubarikia. So wakati ambayo kuna mahali kuna upendo, Mungu anaruhusu baraka, anaamuru baraka. Amen. Mungu mahali penye kuna upendo, Mungu anaamuru baraka zinakuja kwa mahali pale penye upendo hupo. Mfano, tukiingia kwa familia, utakuta mahali ambayo watu hawana upendo, baraka hazimiminiki kwa hiyo. Upendo ukiwa, Mungu anaamuru baraka.
Kanisha Adam akasema, Adam, nimekuweka na nimekupa msaidizi, sasa nimekubariki, nimewabariki sasa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Akasemaje hiyo mstari wa 13 chaisha?
Naye atakupenda na kukubarikia na kukuongezea.
Naye atakupenda na kukubarikia. Sasa Mungu anapenda mwanadamu, iwe mfano na wewe upende mwenzako hivyo. Amen. Sasa hii ni amri. Hizi ni amri mbili Yesu anasema sio kuu sana. Sasa na adui naza anaziangalia, anasema hizo ziliweka ziwe juu sana, ni kuu sana, lakini nami nitaingilia, nitawaharibu na nikoseshe mtu asiwe na upendo na mwenzake. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na huyu Ibilisi ukumbuke ni mtu ambaye alikuwa mbinguni. Usisahau. Anajua siri zote za mbinguni, usisahau. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anajua ya kwamba hawa watu nikisema wasipendane, wakikosa kupendana, hawajampendeza huyo Mungu. Wamevunja ile sheria ya Mungu iliyokuwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ehe.
Na kuongeza tena ataubarikia
Sasa mahali penye kuna upendo, hapo ndio Mungu ameamuru baraka. Ehe.
tena ataubarikia uzao wa tumbo lako
Anasema akasema pia ataubarikia uzao wa tumbo la huyo mtu ama hawa watu ambaye wanaompenda Bwana. Ehe.
na uzao wa nchi yako,
Na uzao wa nchi yako.
nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako.
Ehe. Sasa hizo ni baraka Mungu ameamuru wakati watu wako na upendo.
Upendo.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa kipengele kingine ya kwamba kwa Agano Jipya, andiko kwa Agano Jipya, kwa point nyingine ni kwamba tunapoiongelea ni kwa Agano Jipya inasema kwamba upendo, God's nature is said to be love. Yani nature, maumbile ya Mungu. Maumbile ya Mungu ni kwamba lazima watu wafanye nini? Wawe na upendo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Maumbile, ukisikia nature inamaanisha yani vile umezaliwa. Unasikia mtu anasema huyo mtu huwezi mchange, maana hiyo ni maumbile ya, ni nature yake. Sasa na hii ni nature ya Mungu ya kwamba watu lazima watu wawe na upendo. Nikauliza mtu hapa siku nyingine hapa juzi, kauliza kwa nini mtoto mdogo anaona mama anakula chakula na mama anachukua hivi kwa mdomo, anawekea yeye kwa mdomo, natafuna, nashika tu namna hii, anapea yeye. Kwa nini? Nikakuta kumbe bado watu hawajajua. Amen. Sasa mtoto amekuwa mzima, amekuwa mkubwa. Sasa leo hii huyo mtoto mdogo ulikuwa unachukua na kidole hivi chakula unampea. Sasa hebu jaribu kupea kaka kijana kale kale kale. Uone kana yaani kanakataa. Kwa nini? Maana kanaona kamekuwa kakubwa, unanielewa? Sasa hiyo si vizuri. Kumbe ilikuwa training. Mama ana train mtoto upendo. Ushaona baba anatafuna chakula anatafuna anapea mtoto? Sasa matokeo iko hapa. Ndio sasa mama akilia tu namna hii akisema, watoto yangu nilikuwa nauzaga pusa nikiwasomesha, baba yenu hakukuwa, pesa zote zinapewa ma. Yeye ali train from the beginning. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa ni maumbile ya nani? Ya Mungu jamani. Tuangalia maandiko on First John chapter 4, mstari wake wa 7, mstari wake wa 7. Mlango wa 4 mstari wake wa 7.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:7 nasema, wapenzi na mpendane,
Sasa ni Yohana anazungumza haya mambo. Maana alikuwa kwa Yesu na Yesu akawa anawafundisha. Akarudi akawafundisha, akawaambia, akaandika hiyo barua, akasema wapenzi na mpendane.
kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu.
Kwa kuwa pendo linatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Rudi hapo, rudi hapo. Nataka usikize makini hiyo. Wapenzi.
Wapenzi na mpendane,
Na mpendane.
kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu.
Kwa kuwa pendo linatoka kwa Mungu. Kwa kuwa pendo linatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Na kila apendaye amezaliwa na Mungu.
Na kila apendaye basi amezaliwa na Mungu. Ule mtu akiwa na upendo, huyo mtu amezaliwa na nani?
Na Mungu, naye anamjua Mungu.
Naye anamjua Mungu. Mtu aliye na nini? Na upendo.
Pendo.
Rudi tena mstari wa 7.
Wapenzi na mpendane.
Anaita watu hilo jina kubwa sana. Yaani kilugha nyingine wanasema abanjwa. Na mpendane. Kwa kuwa pendo linatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Yesu akauliza Peter, je, unanipenda? Peter hakujua kile ambaye anajibu, lakini akajibu tu. Akasema, Bwana, ninakupenda. Akauliza mara ya pili, je, Petro, unanipenda? Jamaa hakujua kila anaulizwa. Tena akasema, ninakupenda Bwana, mwalimu, ninakupenda. Ya tatu akasema, wewe Peter, unanipenda kweli? Akasema, si hata wewe unajua mimi nakupenda. Ala. Sasa ukipenda mtu hata akiwa ndani ya shida lazima usaidie huyo mtu, maana hako ndani ya shida. Ukiwa umependa mtu kutoka ndani ya moyo, lazima umhudumie kama wewe. Upendo wa Mungu ukiingia ndani ya mtu, kila akonacho haone kama ni chake. Upendo ukiingia ndani ya mtu, anakuwa na heshimu mwingine. Heshima. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Upendo. Yesu akasema, Yohana akazungumza akasema, yule anaye upendo, huyo mtu ametoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa kumaanisha yule hana upendo hajatoka kwa Mungu, si ni kweli? Ama namna gani? Ehe.
Yeye asiyependa
Akasema yeye asiyependa hakumjua Mungu.
hakumjua Mungu.
Yule mtu ambaye hana pendo hakumjua Mungu.
Kwa maana Mungu ni upendo.
Sasa leo hii kwa kijiji kwa watu 100 wawili ndio wanapendana. 98.
Uwezekano wa kutimua huyo ibilisi na aondoke. Paulo akasema mkisimama vizuri, mpinge huyo shetani, naye atakimbia na wacha. Yeye anakuja naimba. Ana haya, hata anaweza kuja kwa watoto kwa jamii na anaimba pendo. Nakuta wengine wanapenda mama, wengine wanapenda baba. Nyinyi hamjaona hiyo? Saa zingine wananyamaza kwa sababu mwingine ako hapo. Tuko pamoja, ndio sababu haiti. Aka kengine kanasema najua mnipendaji, mnapendaga ule fulani peke yake Nyakundi, lakini mimi hamunipendi. Ni kweli. Sasa nini kimefanyika hapa? Kuna upendo umeanza kupungua. Na leo hii kama huna mfuko, wewe huwezi pendwa. Utaionega kwa hewa. Pendo. Ala. Yaani kama huna mfuko ya kusema hata simu unapigiwa siku moja ni Disemba, unapigiwa unaulizwa unaendeleaje? Wanataka kujua kama unaenda sikukuu. Naona sasa, yaani hiyo tu peke yake. Na wanaongea dakika 10 wanakata, wanasema network ndio mbaya ilikata. Unafikiria ni network mbaya, kumbe alikata kwa sababu anajua labda utaitisha fare ya kupeleka mashamba. Lakini yule ambaye hakunayo asubuhi na mapema, oh, umeamkaje mtoto yangu? Umeamkaje lakini? Ikifika jioni umeshinda kwa aje lakini? Unaona sasa maana iko hapo. Fanya uchunguzi kama vile nimefanya. Ndio ujue yale nakufundisha hapa ni kweli. Sasa kama wako nayo, kama hawana lazima tuwapende. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Yes. Pengine kesho akawa nayo pia. Maana leo atakuwa hana, lakini kesho ako nayo.
Katika hili pendo la Mungu.
Sasa the same same mlirudi kanisani. Ikiwa upendi jirani yako hapa kanisani, ujue uko mashakani. Nasikia mwingine anasema mimi napendaga father fulani akisimama kuhubiri ninaenda kanisa. Lakini ule mwingine akihubiri siendagi kanisa. Sasa akae nyumbani angoje ule father fulani arudi kanisani akuje kuhubiriwa na yeye. Sikiza hii, wapenzi. Pendo isitoke kwa moyo wenu. Kana pendo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mfano, nani ashakuja kwa pastor akose kumwekelea mkono? Asema wewe sitakuombea, wewe sitakushughulikia. Nafikiria kama ningefanya hivyo ungekuwa hapa, ungetoroka kitambo sana. Si ni kweli ama namna gani? Sasa Yesu alitupenda, akaachilia kazi maalum ndani yetu, nasi tunasimama tukae hivyo. Na wewe ukikuja unakaa kama sisi. Ukiona nakupenda, nawe mpende. Amen. Na kitu nazungumza hapa. Ushaenda kwa kanisa fulani unakutaka watu hawasalimianagi. Ushaenda kwa kanisa unasikia watu hawasalimianagi. Haki fulani nikimuonaga ninachafukaga roho, yani sitakagi kumuona lakini kabisa, na siku hiyo ametoka church. Yaani mimi umenirudisha kuwa hii mafundisho na kufundisha umenirudisha kuwa chini sana. Ndio sababu nakufundisha kama mwalimu wa nasari. Sinasikia siku nyingine napiga piga kelele hapa.
Sasa kuna kitu hapa nataka nifundishe mtu hapa. Kanisa wakati ambayo mtu anaingia, hebu imagine hapa kanisani tuna mfano, tuko na watu wengi hapa, kabila mingi sana hapa. Si ni kweli? Hebu imagine tukafanyika kuwa familia ya CCM family, CCM family. Ukiuliza huyo mwingine alikujaje hapa, uliza huyo mwingine, utashangaa. Lakini sasa tutajuana. Wewe ni Kennedy, ndugu yangu, tumeelewana? Wewe ni Nyanjira, dada yangu. Unaona sasa ni pendo. Amen. Ni pendo Mungu alitupa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Oh, nimetumia hiyo mfano, hiyo majina, usiseme ni wewe, natumia mfano. Sasa pendo lazima lidumu ndani, maana Yesu Kristo alitufia kwa sababu alitupenda, naye Mungu akatupenda zaidi, ndiye akaruhusu yule Yesu akafa awe agano, covenant, tuishi ndani ya ile pendo. Maana sisi wenyewe, sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Kwa hivyo lazima tufanye kulingana vile Mungu anataka. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Yes, pendo. Ukisikia mtu kanisani amekuwa na tatizo fulani, ni mgonjwa kwa mahali, unakuwa wa kwanza. Ukisikia tunatoa 200 200, wewe ingia tafuta, hata kama huna henda ukope. Tumeelewana? Wewe henda, huyo mtu ashughulikiwe, hiyo maneno ikwishe, hiyo ni pendo. Nimetumia mfano. Tuko pamoja lakini hiyo ni nini? Ingawa kuna watu ambao unaweza penda lakini hawapendeki. Si wote. Nikafundisha hapa nikasema hata kama utanunua kale kama mafuta kadogo kalikuwa kanaitwa Pindi Sudan. Kalikuwa ka kitambo sana, kananuka. Ngorole yenye mpaka yeye kabisa. Apendeki maana yeye mwenyewe ajipendi. Umeshika sasa? Asipojipenda hata ukimpenda afanye nini? Apendeki. Ili agano ndio ukuje kanisani ukae chini usikie kile pastor anasema, tayari anawapenda. Tuko pamoja? Anawapenda sana. Sasa kwa sababu ya agano la Mungu yeye aliweka, inabidi akulete pastor akuhudumie, Mungu akutendee, akubariki, utukufu mrudie yeye. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa upendo lazima hudumu ndani, maana tukikosa upendo hakuna vile tutaendelea bila upendo. Amen. Yes. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nilikuwa na mtu fulani kitambo, tulikuwa tunakaa tu pale kwa ghorofa. Yeye anakuja saa 4 saa 6, wakati ule pastor anahubiri ako karibu kumaliza. Anakaa kule nyuma, alafu anaenda, tulikuwa na benchi na kulikuwa na vumbi na gari zikipita zinapiga vumbi inaingia ndani. Sasa tukiwa hapo ukubali, maana vumbi itakukuta tu, sababu hiyo nyumba haikuwa na vioo. Sasa akikuja ile masaa yake anafanya fanya tu namna hii, anaanza kukunja sura. Yaani anakunja sura mpaka anaangalia yule mtu alikuwa anapanguza viti. Sasa nikashinda, sasa huyu mtu yaani anataka aonyeshe yule mtu alikuwa anapanguza viti hakuna kitu umefanya. Hakuna kitu umefanya nini? Na hata kitambaa ya kupanguzia hiyo viti hajawahi mnunulia. Sasa hii ni kumuua, mnamuua, ni kuuawa na wao ama ni kuendelea anaendelea? Sasa mtu mzuri anasema hii viti naona viko na vumbi sana, unaenda unanunua leso mzuri unalete, unapanguza. Hata saa zingine unachukua kaka 200 unambariki, unamwambia fulani yake unafanya kazi nzuri, Mungu aendelee kukubariki sana.
Akienda kanisani, si ameenda kuombewa, ako sawa, lakini tatizo ako naye hana chakula. Sasa na wewe pastor naweka mkono, Bwana, kwa jina la Yesu, Mungu ninajua utafungua ghala ubariki huyo mtu mpaka akose mahali pa kufanya nini? Pa kuweka. Na ako njaa. Sasa hii si maombi, wewe enda pale, chukua store, chukua hata 500 pea, mwambie ende ukule pale, hiyo ingine ikusaidie. Unaona? Yeah. Imani iliyo na matendo. Sasa tumewekelea ule mtu mikono, tumemwombea, yeye ameenda. Na akitoka kanisani, yeye itabidi aende kuiba. Unaona? Sasa atasema, sasa kweli nimetoka kanisani, lakini nitaenda kupea watoto wangu nini kweli? Kwa hivyo afadhali ningeenda nitembeako, Niombaombe, nafikiri masaa kutoka asubuhi mpaka jioni, ningekuwa mtu amenibariki hata na kasoko. Sasa lazima upime huyu mtu, uone huyu mtu ako na tatizo gani? Eh? Hii ni njaa ama ni njaa ya kiroho? Eh? Ndio ushughulikie huyo mtu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sikia kuna mtu akusema amina kwa sababu hujawahi fanya. Naona? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Yesu akasemaje? Yohana akasemaje hapa?
Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu
Katika hili pendo la Mungu ndio linataka kwetu. Hilo pendo ndio linatakiwa kwa wale wameokoka. Sasa pendo la watu waliokoka irudishwa kwa watu wa kukunywa pombe, kwa watu wa mataifa. Niangalia hapa. Utaenda pale ukute mtu ameketi anavuta sigara, mwingine akuje akae karibu na yeye. Naona anavuta, alafu aanze naona vile anafanya, nakuta achukue, achukuagi yeye afanye namna hii, anaichukua na anaanza. Hii inaitwa pendo. Sasa pendo ya Mkristo iliondolewa ikapelekwa nje. Pastor, leo kwani unahubirije? Sasa huyu mtu wa sigara, sikia, hata kama unakuwa mkunywaji wa pombe enzi ile, unakuta mtu akikuja akikaa kwa meza yako tu namna hii, mahali umeketi. Ukiona amenunua maji anaweka na kunywaga polepole, unafikiria ni pombe ako nayo. Angalia, unajua huyu mtu hana kitu, unamwitishia kachupa. Waiter, Anakuja, akikuja ongea na huyu mtu. Anakuuliza aje? Ongea na yeye. Oh, ni mtu amemnunulia yeye, sawa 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 sawa. Leta karatasi kaka moja. Leta kamoja. Akitoka hapo ile anakuitisha namba ya simu. Tumeelewana? Unakuwa rafiki, anakujulia hali. Tumeelewana? Lakini kama ndugu yako kabisa. Lakini ndani ya nyumba ya Mungu unakuta hakuna mtu wa kujulia mwingine hali. Simu ilipoteaga. Lakini si hapa kwetu, nafundisha kule nje. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. So upendo lazima urudi, maana ile upendo ndio utafanya mambo uokovu wako ung'ae. Na ule mwenye hataki kupendeka usijilazimishe kumpenda na usimubebe, maana wako wengine hata ukipenda. Sasa wewe unakaa kando pole pole tu. Anasemaje?
katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu,
Katika ile pendo la Mungu lilionekana kwetu
kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni
kwamba Mungu alituma
Ili tupate uzima kwa yeye.
Ili tupate uzima kwa yeye. Hebu imagine ulipata uzima kwa huyo mwana kupitia na ile upendo Mungu alikupenda. Kumaanisha na wewe lazima uwe na pendo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lazima uwe na nini? Yesu Kristo, kipengele kingine, Yesu Kristo alipenda kanisa lake, ambaye kanisa ni mwanadamu. Yesu Kristo alipenda kanisa. So mtu ndio church, wewe mwenyewe ni kanisa. Paulo anasema mwanadamu mwenyewe ni hekalu. Ile hekalu iko ndani ya pasta, sikia, ndio hii. Tuko pamoja? Tumeelewana? Maana kama sio hiyo haungekuja hapa. Ilianzia hapa. Na tukaitunza, ikatunzwa mpaka sasa hivi inaendelea kutunzwa, ndiyo endelee kusaidia watu wengi. Tuko pamoja? Lakini sasa mwanadamu yeye mwenyewe ni kanisa. Sasa Mungu amegawa ile vipawa ndani ya kila mtu. Amegawa kwa sababu wewe ni hekalu. Tumeelewana sasa? Na nikafundisha nikasema hapa, mtu asiseme ya kwamba ana kipawa. Kila mtu akona kipawa. Ukitaka kujua hata mlevi anakuwa na kipawa. Wakati amekunywa anahubiri kwa barabara, akipanda akiteremka. Sasa huyo ni mtu amekunywa hiyo. Na wewe? Na wewe sasa umelewa na Roho Mtakatifu. Waefeso 5 mstari wake 25. Ephesians chapter 5 25.
Nasema, enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Ehe. Hivyo. Sasa kama Kristo alipolipenda nini?
Kanisa.
Kama alipofanya nini?
Alipopenda kanisa.
Paulo ametumia mfano akasema, enyi waume wapendeni kama vile Kristo, akapeana mfano kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Kwa hivyo kanisa lilipendwa ambaye ni wewe.
Akajitoa kwa ajili yake.
Akajitoa kwa ajili ya kanisa. Ehe.
Ili makusudi alitakase na kulisafisha.
Ili kusudi alitakase na kulisafisha.
Na kulisafisha kwa maji katika neno.
Alitakase kanisa na kulisafisha kwa maji Katika neno.
Kwa maji. Katika neno.
Hebu imagine. Sasa yule wa kukuharibu wewe umeokoka anaharibu Yesu. Endelea.
Apate kujiletea kanisa tukufu.
Ili apate kujiletea kanisa utukufu.
Tukufu.
Yes. Kwa hivyo kanisa lile linahitaji utukufu.
Lisilo na ila.
Yeye mwenyewe atajiletea nini? Utukufu kupitia ile pendo. Ehe.
Lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Lisilo na hila wala kunyanzi Ehe. Na mawaa. Iliwe takatifu na siliwe na nini? Na mawaa.
Mawaa.
Kumaanisha sasa kanisa ikiwa ni wewe mwanadamu, haustahili uwe na kunyanzi na haustahili uwe na mawaa. Tumeelewana? Sasa mawaa inamaanisha yale mambo ambayo unakuta mtu anajibebeka kwa roho mabaya. Tuko pamoja? Amen. Hiyo ni kunyanzi. Yeah.
Gharama zake. Upendo iko na gharama. Upendo uko na gharama. Ukipenda mtu kuna kitu alikufanyia ndio ukampenda, si ni kweli? Si bure. Ama namna gani? Mtu akikupenda kuna kile ulimfanyia kizuri akampenda. Ni gharama. Amen. Ni gharama. Sasa kuna gharama. Gharama ya upendo. Fungulia maandiko na Wakorintho wa kwanza 13. Chapter 13 verse 1. Kuna gharama ya upendo. Kuna mtu anatakaga kupendwa lakini yeye apendagi. Tumeelewana? Ikifika wakati wake anasema kwa nini fulani mtu hawanipendagi? Unaona? Na yeye mwenyewe atakagi kupendwa. Hapendi watu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Yes.
Korinto wa kwanza 13.
Moja. Endelea hapo.
Nijaposema kwa lugha
Akasema, sikia sasa, Paulo anaongelea watu wa kanisa, wako ndani ya kanisa sasa, kama hapa KK. Akasema ijapokuwa tutanena kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, amekuwa shaba.
za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii
Akasema tena ijapokuwa na unabii na kujua siri zote, yaani kujua siri zote na maarifa yote,
na kujua siri zote na maarifa yote yote, nijapokuwa na imani timilifu
na nikiwa nimekuwa na imani timilifu kiasi kwamba ninaweza songeza mlima, kama sina upendo si kitu mimi.
kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Hebu imagine. Sikio muhimu, umuhimu wa upendo na gharama zake. Hata kama atakuwa na imani huyo mtu kwa kuweza kusongeza ile mlima, isonge, kama hakuna upendo ni kitu bure.
Tena nikitoa mali zangu zote,
Akasema tena, huyu ni Paulo anafundisha. Akasema tena nikitoa mali zangu zote,
nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu.
Yaani hata akitoa mali yake yote agawe kwa masikini, hata kama hana upendo. Sikia hiyo. Yaani achukue mali yake yote agawie masikini, lakini kama huna upendo ni kitu bure.
Yaani atoe mwili. Tena nikijitoa mwili wangu niungue moto,
Na akasema tena nikitoa mwili wangu
niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu.
niungue moto, kama sina upendo basi haimfaidi kitu. Paulo anasema haimfaidi kitu.
Yes. Upendo huvumilia,
Haya, akaanza kufundisha. Ya kwanza akasema upendo ufanya nini?
huvumilia,
Nani huwa anavumiliaga wakati wa madhara ama wakati amefikiwa kabisa? Anavumilia. Aki before avumilie, amekula maneno karibu 100, amekosa mwenye kumjibu, sasa ananyamaza. Akijaribu kukutana mtu wa kumsupport tu namna hii, anaongeza inafika 1000. Unaona? Tunakuta mara nyingi watu wengine wamenyamaza. Unaona? Jambo linaonekana hivi ananyamaza. Sababu akijaribu kugusa tu namna hii kama ameanza amewasha moto. Upendo ufanya nini?
vumilia.
Kuvumilia. Sasa nataka kufundisha watu wengi hawajuagi kuvumilia. Paulo akasema upendo uvumilia. Kwa Upendo lazima hawe mvumilivu. Tuko pamoja? Ndio faulu safari. Vumilia. Ndio faulu hata kwa biashara. Hata ukiona ikirudi chini, usifunge. Wewe enda leo, ukienda ukikuja kama huna kitu, kesho Mungu atafungua njia. Tuko pamoja? Yes. Hata kama wakikuja vile wanakuambia kwa hii nyumba nisikuone tena. Sasa wewe ni mama watoto, kuna watoto wengi hapo kwa hiyo nyumba. Sasa hii sasa ndio umekuwa ndio unaenda wapi jamani? Uko na mtoto anatosana pasta. Sasa ukiambiwa kusanya virago uende nyumbani, unaenda wapi lakini? Tuko pamoja sasa. Ile sasa upendo sasa mara nyingi ndio ukosa mpaka hii rika ndogo ndogo sasa inaolewa. Hii umri ndogo ndogo inaolewa hii. Haijuangi kuvumilia. Alikuwa anachukua msosi kwa mama, anakula vizuri, akienda kwake anasahau ataenda alale njaa maana atakosa. Maana mama alikuwa anajinyima, haezi ambia mtu, haezi ambia watoto leo sitakuwa nayo, lakini ataenda kwa jirani aombe, alete wakule. Mama akiwa na akili hapa, hii ni kutoka kwa jirani, Mungu nisaidie nipate nirudishe. Lakini mtoto ataendelea kuishi akifikiria mama anapataka kila siku, kila siku. Lakini wakati ataenda huko kwa ndoa, aanze kukunywa uji yenye haina sukari. Jamani, kijiji yote itajua. Hatukuishi maisha kama haya hata kwetu. Hata kama tulikuwa masikini sana, hatukuishi maisha kama haya. Afadhali nirudi kwa mama nivumilie. Hawajui mama ni maisha alitengeneza. Ni kuvumilia. Ukiuliza historia, amejifunika blanketi yenye ambayo imeraruka. Tumeelewana? Yes. Chakula ni kidogo, anasema wacha tu nijime kwanza, analisha watoto washibe, kale kenye katabaki ndiye atakula akunywe maji nyingi. Unaona? Maana mtoto huwezi mpea chakula kidogo, yeye atakugwara kabisa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo uvumilia.